أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، katika khutba ya leo bimashiati Allah azza wa jalla tutazungumzia ibra na visimamo na mazingatio yaliyomo katika aya tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni aya ya tatu iliyoko katika suratul Maida. Aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zimebeba mazingatio makubwa ndani yake, na kuna masaili adhim ya dini yaliyomo katika aya hii tukufu ya Allah jalla jalaluhu. Aya yenyewe tutaisoma pamoja na kisimamo cha kwanza, alwaqfatu alula. Kisimamo cha kwanza na mazingatio ya kwanza ya aya hii ni kuteremka kwa aya yenyewe. Kapokea Imam al-Bukhari na wengineo, Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake na wapokezi wengine wa hadithi, kuwa Yahudi mmoja katika Mayahudi qala li Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Yahudi mmoja alikuja kwa Khalifa Umar bin Khattab, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, akamwambia Umar, innakum taqra'una ayatan law fina nazalat ma'shara al-yahud latakhadhnaha 'idan. Ewe Umar, nyinyi Waislamu kuna aya ambayo mwaisoma, law fina nazalat, law kama aya hiyo ingeliteremka kwetu sisi Mayahudi, latakhadhnaha 'idan, ay latakhadhna yawma nuzuliha 'idan, tungeliifanya ile siku ambayo aya hiyo imeteremka ni siku ya Eid, ni siku ya kusherekea, ni siku kubwa ya furaha. Kisha yule Yahudi akaisoma ile aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah jalla jalaluhu amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam pamoja na waumini kwa jumla, al-yawma, siku hii, akmaltu lakum dinakum, nimekwisha kuwakamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekwisha kuitimiza neema yangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dinan, na nimekwisha kuridhia ya kwamba Uislamu iwe dini yenu.
Umar ibn al-Khattab akamjibu huyu Yahudi kwa kumwambia, inni la a'lamu hina nazalat wa aina nazalat. Katika riwaya nyingine, inni la a'lamu al-makan alladhi unzilat wa mata unzilat. Mimi najua aya hiyo iliteremka wapi na iliteremka lini. Unzilat fi yawmi jum'atin wa yawmi Arafa, wakilahuma walillahi alhamd lana Eid. Umar radhiallahu anhu akamjibu Yahudi kwa kumwambia, mimi najua aya hiyo iliteremka lini na wapi. Iliteremka aya hiyo fi yaumi jum'ati, siku ya Ijumaa kama hivi siku ya leo, lakini ni katika mwezi wa Dhulhijja, fi yaumi Arafa, katika siku ya Arafa. Wakilahuma walillahi alhamdu lana Eid, na siku hizo mbili zote kwetu sisi Waislamu alhamdulillah ni siku za Eid. Kwa hivyo Umar bin Khattab ampa huyu Yahudi message na risala ya kwamba hatuna haja ya kutenga siku fulani kwamba iwe ni Eid ya kusherekea kuteremka aya hii, kwa sababu aya yenyewe tayari imeteremka katika siku ya Eid na imeteremka katika siku tukufu ambayo ni siku ya Ijumaa, na siku ya Ijumaa ni Eid ya wiki kwa Waislamu wote, na kadhalika siku ya Arafa ambayo ni siku ya Eid, kwa sababu hadhihi al-aya nazalat fi ashiyati Arafat, fi ashiyati yawm Arafa, jioni ya siku ya Arafa ambayo ni kuamkia siku ya Eid, nayo ni siku ya Yaumul Hajj al-Akbar. Kwa hivyo Yahudi akapata jawabu ya ilmu, jawabu ya kielimu kutoka kwa Umar ibn al-Khattab ya kwamba Yahudi alijaribu kumuonesha Umar ya kwamba aya hii iliyoteremka kwenu Waislamu ni aya tukufu, ni aya adhimu, ni aya kubwa. Lau tungelipata sisi Mayahudi tungeifanya siku hiyo ni siku ya kusherekea. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu amwambia, sisi tu Waislamu tunalifahamu hilo na tunajua siku hiyo ni siku gani na aya hiyo ni aya gani na utukufu wake ni utukufu wa aina gani, lakini alhamdulillah hatuna haja ya kutenga siku maalumu kwamba iwe ni siku ya kusherekea, sababu yenyewe siku hiyo iliyoteremka aya hii ni siku ya Eid. Kisimamo cha pili kinachohusiana na aya hii, ayuha almuslimun, ni kwamba aya hii ni neema kubwa kwa Waislamu. Hadhihi alaya ni'matun min ni'amillah, bal hiya min a'zami ni'amillah ala ibadihi. Ni miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni miongoni mwa neema kubwa za Allah jalla jalalu. Mwanachuoni mfasiri Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake anasema, hadhihi al-aya akbaru ni'amillahi ala hadhihi al-umma. Aya hii ni neema kubwa tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya umma huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haythu akmala lahum dinahum, utukufu na ukubwa wa aya hii na kwamba ni adhimu ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii amebainisha ya kwamba amekwisha kukamilisha dini yao Waislamu. Fala yahtajuna ila dinin ghairi, Waislamu hawahitaji dini nyingine, Waislamu hawahitaji mila nyingine mbali na mila ya Uislamu, mbali na dini ya Uislamu. Waislamu hawahitaji mfumo wala nidhamu wala mpangilio wa aina nyingine yoyote ya kimaisha mbali na dini ya Uislamu. Fala yahtajuna ila dinin ghairi wala ila nabiyyin ghairi nabiyihim salawatullahi wa salamuhu alayhi, wala hawahitaji nabii mwingine mbali na nabii wao Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Fala halalun illa ma ahalla wala haramun illa ma harrama wala dinun illa ma shar'a. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa ni halali isipokuwa kile ambacho Allah jalla jalalu katika Qur'an amehalalisha au mtume wake sallallahu alayhi wasallam ahallahu ala nabii ala lisani nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kitu cha halali isipokuwa kile alichohalalisha Allah jalla subhanahu au alichohalalisha kupitia kwa ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wala hakuna haramu isipokuwa kile alichoharamisha Allah jalla jalaluhu au kilichopita katika ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wala dini, wala hakuna dini, hakuna mfumo wala mpangilio wala manhaji wala nidhamu illa ma shar'a, isipokuwa ule mfumo na dini ambayo Allah azza wa jalla ameteremsha kuwa ndio sheria. Haya ni maneno adhim, maneno mazito ya kielimu ya mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake, kuonesha kwamba hakika aya hii ni neema tukufu kwa Waislamu. Aya hii ni neema adhimu kwa Waislamu. Mayahudi walilitambua hilo, vipi Waislamu wasilitambue? Mayahudi walifahamu hivi ya kwamba aya hii ni aya adhimu ndani ya Qur'an, vipi Muislamu itampita jambo hili? Umar ibn Khattab aliwajibu Mayahudi wa wakati huo akawaambia, sisi Waislamu hatujaghafilika na jambo hilo, tunalijua. Na mimi Umar nafahamu radhiallahu anhu, mimi Umar nafahamu ya kwamba aya hii imeteremka lini na wapi na siku gani, na alhamdulillah imeafikiana na siku ya Eid. Yahudi walitaka kupitisha mambo ya uzushi ya kwamba kuweko na siku ya Eid kwa kuteremka aya hii. Umar bin Khattab alilifahamu hilo pia, akamwambia hatuna haja kwa sababu alhamdulillah yenyewe tayari ilikuwa ni siku ya Eid. Kisimamo cha tatu cha aya hii, ayuha almuslimun, kuhusiana na aya hii tukufu ya Allah jalla jalalu katika suratul Maida, anna hadha ad-din qad kamul fala yahtaju ila ziyada. Kisimamo cha tatu kuhusiana na aya hii ni kwamba dini hii imekamilika wala haihitaji nyongeza yoyote. Maneno haya waliyafahamu masahaba watukufu wa Allah wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kuhusiana na aya hii baada ya kuisoma neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, akafasiri Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema ay al-islam. Kwa hivyo dinakum ay din al-islam. Fa akhbara Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alayhi wasallam wal mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, maneno ya Ibn Abbas, aya Allah jalla jalalu katika aya hii anampa habari mtume wake sallallahu alayhi wasallam pamoja na waumini, annahu akmala lahumul iman, ya kwamba Allah subhanahu amekwisha kuwakamilishia imani yao. Fala yahtajuna ila ziyadatin abadan, kwa hivyo hawahitaji ziada yoyote kamwe. Waqad atamma, na imani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuitimiza. Fala yunqisuhu abadan, kwa hivyo kamwe Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuipunguza. Imani imekamilika, fala yahtajuna ila ziyadatin abadan. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema Waislamu hawahitaji nyongeza yoyote juu ya nyongeza ya iman ambayo Allah tayari ameikamilisha. Na neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitimiza, kadhalika neema hiyo La yunqisuhu abadan, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuipunguza. Hivi ndivyo walivyofahamu masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aya hii, na ndivyo walivyofahamu al-a'imma al-a'lam alladhina ja'u min ba'dihim wa tabi'uhum bi ihsan radiyallahu anhum ajma'in, na ndivyo walivyofahamu maimam wanazuoni watukufu waliokuja baada ya enzi za masahaba radiyallahu anhum. Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi, mfasiri ambaye wanazuoni humuita Sheikhul Mufassirin, katika tafsiri yake anasema fama min khairin, baada ya aya hii maneno ya Ibn Jarir Abu Ja'far at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi anasema fama min khairin, kwa hivyo hamna wala hapana khairi yoyote illa waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummata, isipokuwa khairi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari amekwisha kuwaambia umma wake. Jambo lolote la khairi ambalo limo katika dini, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam kamwe hakuliacha, alilibainisha kwa umma wake salawatullahi wasalamu alayhi. Wama min sharri, na hamna shari yoyote illa waqad hadhara ummatahu anhu, isipokuwa shari hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama amekwisha kuwabainishia umma wake kwamba hili jambo ni la shari. Hamna khairi isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akhbara ummatahu bih, na hamna shari isipokuwa hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ummatahu anhu. Hakuna gap katika dini, hamna nuksani katika dini, wala hamna nyongeza katika dini. Hivi ndivyo walivyobainisha masahaba watukufu radhiallahu anhum, na ndivyo walivyofahamu al-a'immatu al-a'lam radhiyallahu anhum ajma'in min as-salaf as-salih al-kiram waliokuja baada ya masahaba. Walihadha, na ndio kwa ajili hii Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, Abu Dharr sahaba mtukufu huyu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema laqad tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alituondokea duniani, wama yuqallibu ta'irun janahi, na hamna ndege yoyote ambaye anageuza mbawa zake fi samai, juu angani, illa waqad akhbarana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam au dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ilman minhu, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari kashatupa elimu kuhusu ndege yule anayepaa angani. Yule ndege anayepaa angani na kugeuza zile mbawa zake akizifungua na akizifunga, Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuondoka duniani isipokuwa katueleza hata kuhusu yule ndege, kuonesha ya kwamba ni dini ambayo imekamilika wala haikubali nyongeza ya aina yoyote. Hakuna lolote ambalo linaweza likaongezwa likabandikwa katika dini kwamba hili nalo ni dini, hii nayo ni ibada, hii nayo ni qurba, baada ya haya ambayo tumeelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kupitia kwa hawa masahaba watukufu. Tarakana nabiyuna, laqad tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wama yuqallibu ta'irun janahaihi fi samaa, hamna ndege ambaye anayepaa angani na kugeuza mbawa zake ndege huyo isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama pia kashatupa habari zake. Kisimamo kingine kinachohusiana na aya hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, cha tatu, ni kwamba man ibtada'a fi ad-din au zada fihi shay'an ma laysa minhu Faqad ittahama al-islam bin-nuqsan. Kisimamo cha tatu kinachotokana na aya hii, ibra, mazingatio, elimu, faida ya tatu inayohusiana na aya hii tukufu ya Allah Jalla Jalalu, aya iliyoko katika suratul Maida ya tatu, ni kwamba yoyote anayedai nyongeza katika dini, akazua katika dini jambo ambalo halimo, basi mtu huyo atakuwa ameutuhumu Uislamu kwa upungufu. Sikilizeni maneno ya Umar ibn al-Khattab kuhusu aya hii tukufu ya Allah Jalla Jalalu. Ilipoteremka aya hii tukufu ya Allah Subhanahu kumteremkia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, baada ya kusomewa na Jibril akiwa juu ya uwanja wa Arafa, na Mtume akaisoma aya hii kwa waumini, masahaba walifurahi wakasherehekea kwamba dini imekamilika, walillahi alhamd wal minna. Umar ibn al-Khattab baka, alilia. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwangalia Umar akamwona yualia. Hadithi ameipokea Ibn Jarir At-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi fi tafsirihi bi isnadi, kwa isnadi yake. Akimwangalia Umar ibn al-Khattab yabki. Vipi Umar yualia, masahaba wanafurahia kwamba dini imekamilika, neema za Allah zimetimizwa katika siku ya leo, watu wanafurahia, Umar analia. Ma yubkika ya Umar, kitu gani kinakuliza ewe Umar? Umar ibn al-Khattab akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, laqad kunna fi ziyadatin min dinina, tulikuwa sisi muda wote huo uliopita tangu wewe ukiwa hai na sisi mpaka hivi leo tulikuwa katika nyongeza ya hii dini, kwamba hii dini kila siku inaongezeka, kila siku tunapata wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ahkam za Uislamu na mambo ya Uislamu yanatuteremkia, neema zinatushukia kwa kila njia. Fa amma idha ukmil fama min shay'in kamul illa naqas. Lakini hapa ulipotuambia kwamba dini hii imekamilika, nimefahamu mimi Umar ya kwamba hakuna kitu chochote kilichokamilika isipokuwa kimepungua au isipokuwa kitapungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, sadaqta ya Umar, hayo maneno unayoyasema ni ya kweli, ya kwamba kitu chochote kilichotimia na kukamilika hamna budi ya kwamba baadaye kitakuja kupungua. Na ndio wanazuoni wanatuambia wa hadha min adhim fiqhi Umar, hii ni katika fiqhi ya Umar kubwa radhiyallahu anhu, kwamba alifahamu ya kwamba kitu kilichokamilika hamna budi ya kwamba kule mbele kitakuja kupungua. Na maana ya kupungua kwa dini na kupungua kwa Uislamu ni pale Waislamu watakapokuja kule mbele na kuleta nyongeza katika dini na kudai kwamba haya kadhalika yamo, wakidhani kwamba hayo ndiyo mambo ya sawa, kumbe huko ni kutuhumu Uislamu kwa upungufu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuelezea hii fiqh ya Umar, ikaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu huu ulianza ukiwa ni Uislamu katika hali ya ugeni, na mwishowe Uislamu utarudi vile vile ulivyokuwa katika hali ya ugeni. Hadithi kapokea Imamu Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Ndivyo alivyofahamu Umar hivi radhiyallahu anhu kwamba Uislamu ulikuwa umekamilika, na umekamilika yaumu Arafa, umekamilika yaumul Hajj al-Akbar, umekamilika siku alipoyasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya. Na naam, baada ya Mtume kusoma maneno haya matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliishi muda wa siku 81 au 82 haizidi. Wanazuoni wote kwa itifaki wanatuambia katika hizi siku 81 au 82 hamna hata aya moja iliyoteremka ya ahkam. Hakuna hukumu yoyote iliyoteremka wala nyongeza yoyote ya dini iliyoteremka, zilizoshuka ni akhbari peke yake. Hakuna aya ya kuhalalisha wala aya ya kuharamisha Wala aya ya kufuta naskhu hamna. Siku 81, kwa sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala haq na yalibaki pale pale. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najat at-taibin. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu Waislam, Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, Imam Dar al-Hijra, aliyafahamu vyema maneno ya Umar bin Khattab kama walivyofahamu wanazuoni wengine, wanazuoni ambao Allah azza wa jalla aliwaruzuku na aliwapa tawfiq ya ilmu na ikhlas fil qawli wal amal. Aliyafahamu maneno haya ya Umar, akatamka maneno yafuatayo, maneno ambayo yamesajiliwa katika vitabu vya tarikh, katika vitabu vya ahkam, katika vitabu vya dini na sheria. Kapokea Imam Ibn Hazm katika kitabu chake Al-Ihkam min Usul al-Ahkam kwa isnadi yake mpaka kwa Imam Malik, kadhalika al-Imam Shatibi katika Al-I'tisam na wengineo na wengineo. Wakamnukulu Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, ambaye ameyafahamu haya maneno ya Umar bin Khattab vile alivyoyakusudia Umar, akatamka maneno yafuatayo: man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasana, yoyote ambaye atazua katika Uislamu uzushi ambao yeye anauona kwamba ni uzushi mzuri. Maneno ya Imam Malik. Yoyote ambaye atazua katika dini ya Uislamu uzushi ambao yeye anadhani na anaona kwa rai yake na ufahamu wake na akili inamwambia kwamba huu ni uzushi mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad khana risala, basi mtu huyo atakuwa amedai ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika risala ya Uislamu. Iqra'u in shi'tum, mkitaka ushahidi wa maneno haya na dalili, someni aya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kwa hivyo fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Kitu chochote ambacho siku hiyo alipoondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam baina dhahrani ashabi, siku alipoondoka Mtume alayhi salatu wasalam mbele ya sahaba zake, siku ambayo hamna kitu kilichokuwa ni dini, basi siku ya leo kitu hicho hakiwezi kuwa ni dini. Chochote ambacho hakikuwa dini siku hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wala katika enzi za masahaba hakikuwa ni dini, fala yakunu al-yawma dinan, siku ya leo haiwezi kuwa ni dini. Kwa sababu ukizua katika dini maana yake ni kwamba wewe umedai hili jambo limempita Mtume sallallahu alaihi wasallama, amelisahau, alighafilika nalo, ni jambo la khairi. Alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini ma'al asaf hakuwabainishia Waislamu. Sasa ima alighafilika au alisahau, iyadhan billah, na Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake sanuqri'uka fala tansa, au alificha. Na haiwezekani, yote haya ni mustahili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Waislamu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ayuha almuslimun, tuna mazingatio mengi yanayohusiana na aya hii. Wakati ndio mfupi na ni mchache, lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki katika Uislamu na tuoneshe njia ya haki katika Uislamu. Waislamu wasimame na haki, Waislamu wasimame na yaqini, na Waislamu wasimame na dalili na ule mfumo na manhaji ambayo waliotangulia nao masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na atabi'ina lahum bi ihsan wa tabi'ihim, kwa sababu huko ndio kufaulu mbele ya Allah jalla jalalu. Yale mengine yote ambayo tunayaleta sisi kwa akili zetu na fahamu zetu na kupenda kwetu, yote haya ni mambo ambayo bila shaka ni mambo ya hatari, ni mambo yanayompelekea Muislamu katika musaala mbele ya Allah jalla jalalu. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, وسلم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.